Kwa hivyo ukiona mtu anaiheshimu ndoa, uwe tu unafahamu ya kwamba huyo mtu ajui muundo wa ndoa. Kiasili na kimtazamo wa kiungu, ndoa iheshimiwe na watu wote.
Ndio. Wote.
Na ndio maana Mungu anataka mwanamume na mwanamke wawe kitu kimoja. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu ndoa sio jambo lililotokea kwa nasibu, bali ndoa ni agano takatifu.
Ndio.
Ndoa ni agano takatifu.
Takatifu.
Na ndio maana Mungu analisimamia.
Mm.
Na ndio maana Mungu anasema anachukia kuachana.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu huu muundo ni muundo wa kiungu, huu muundo wa ndoa. Sasa watu wanapo saizi sasa tunaweza kuongea vizuri sana kuhusiana na hili, kwa sababu sasa hivi watu wengi sana wanaachana. Watu wengi sana wanafikiri kuachana ni kitu rahisi tu. Yaani kwa hiyo mtu anaweza bana, kwa nini bana? Kila mtu anaweza akasepa na mambo yake.
Ndio.
Kwa hivyo hii ni kwa sababu watu hawajui maana ya ndoa.
Mm.
Kwa hiyo inatupa muundo mwingine au sifa nyingine ya muundo wa ndoa, kwamba ndoa ni agano takatifu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa ili agano linaonekanaje?
Mm.
Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 19 mstari ule wa 4 mpaka wa 6, Biblia inasema akajibu akawaambia.
Ndio. Mm.
Kuna watu walikuwa wanamuuliza Yesu.
Ndio.
Yesu akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Mm.
Akasema, kwa hiyo mtu atamwacha babae na mamae, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mmoja.
Mmoja.
Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Mwanadamu asiwatenganishe.
Maana yake ni tutaona hapo baadaye namna inavyokuwa na muundo huu wa kiungu wa ndoa, wa taasisi hii inayoitwa ndoa, hauna loophole ya kuachana.
Mm. Mm.
Hauna loophole ya kuachana.
Ya kuachana.
Yaani hauna tobo tuseme la kuachana.
Mm. Mm.
Sawa eh? Unajua kwenye taasisi zingine hata ukiangalia kwenye katiba zao kuna mahali huko mwishoni wana kipengele cha dissolution.
Ndio. Mm.
Yaani kwamba ikifika tumeshindwana, basi kila mtu anaweza kuchukua 50 zake akatembea.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa ukiwa unatembea hivyo hautembei na Yesu. Ukiwa unatembea pamoja nasema tunatembea na Yesu.
Ndio.
Unaona eh? Lakini ukianza kutembea peke yako utembei na Yesu.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hivyo muundo huu wa ndoa unamtaka mtu aachane na wazazi wake na walezi wake na familia yake.
Ndio. Mm. Mm.
Muundo huu unamtaka mume na mke waandamane.
Ndio. Mm.
Muundo huu unamtaka mume na mke wawe mwili mmoja.
Mmoja.
Huo ndio muundo wa ndoa.
Mm.
Sasa unajua siku hizi watu wanatafuta sababu nyingi sana za kuachana.
Mm.
Na wadada siku hizi au wamama wanatafuta sababu. Wanasema ule mstari ulisema mwanamume atamwacha babaye na mamaye. Sasa wacha tumwangalie Mzee Daudi.
Mm.
Mzee Daudi katika kitabu kile cha Zaburi ya 45 mstari wa 10, yeye alisema, sikia binti utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wa nyumba ya baba yako.
Mm. Mm. Wa nyumbani ba yako. Mm.
Umeona eh? Hapa alikuwa anaongelea kuhusu au alikuwa anachagiza kuhusu ule muundo wa ndoa ambao watu wengi siku hizi wanaochukulia poa.
Mm.
Unajua siku hizi kuachana imekuwa tu imekuwa kawaida, imekuwa rahisi tu.
Mm. Mm. Mm.
Unaona eh? Kwa sababu gani? Watu hawajui ndoa.
Ndio.
Tutaangalia baadaye kule aina mbalimbali za ndoa. Kuna ndoa moja ambayo ndio sasa ziko.
Mm.
Yaani ndoa tu mnasema oya tukaishi basi.
Mm.
Kwa hiyo let's stay. Umeona eh?
Mm.
Let's stay marriage.
Mm.
Watu wanaamka tu leo asubuhi wanaanza kuishi, alafu imeshakuwa ndoa. Sasa hawa sasa ndio kuvunjika inakuwa rahisi sana kwa sababu hawajui muundo.
Mm.
Muundo ni huu hapa.
Mm.
Wale wa kule kwenye mitandao wanaoangalia wanaweza kuangalia vizuri kwamba muundo wa ndoa wa kibibilia au muundo wa kiungu.
Mm.
Na labda niseme hapa, nataka niseme vizuri, muundo huu wa ndoa sio wa Kikristo.
Ndio. Mm.
Naona walokole hapo mtanitupia macho. Nataka niseme vizuri tena, nirudie tena kwa sauti kubwa. Muundo huu wa ndoa sio wa